Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV. Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee.
Mwana HAS_BILLION, ifuatayo ni moja kati ya ratiba mpya ambayo imetolewa na msanii Harmonize mara baada ya msiba wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Mheshimiwa Mkapa, kuweza kuiaga dunia siku ya jana. Sasa unaambiwa wasanii mbalimbali wameweza kuahirisha mambo ambayo walikuwa wameshayapanga, na miongoni mwa watu ambao wameamua kuhakikisha kwamba wanamuenzi kwa namna moja ama nyingine, basi ni msanii Harmonize ambaye ametumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kutaarifu mashabiki zake ya kwamba kile ambacho kilikuwa kimepangwa kufanyika jijini Dodoma hakitoweza tena kufanyika kama ambavyo ilikuwa imepangwa. Harmonize ametumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuiposti hii ambayo unaiona hapa, ambayo ilikuwa ni moja kati ya ratiba ambayo ilibidi itekelezwe mnamo siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2020 kule Dodoma, na alikuwa ameshatangaza ya kwamba itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitafanyika na itakuwa ni free, yani kiingilio hakitakuwepo. Kila mmoja alikuwa anatamani kuhakikisha kwamba anahudhuria jambo ambalo alikuwa amelipanga. Sasa kulingana na msiba kuweza kujitokeza, ameweza kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuambia watu ya kwamba jamani, mimi sitoweza kufika eneo la tukio kwa sababu ya msiba wa taifa, na ameandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: kutokana na msiba mkubwa uliotufikia kama taifa, tena kama taifa kwa ujumla, na umeweza kutupelekea amesema umeipelekea hii shughuli mbele na tutarudi kuwapatia tarehe kamili. Ndugu zangu wa Dodoma, Mungu ailaze roho ya marehemu Rais wa awamu ya tatu Mzee Mkapa mahala pema peponi, amen. Akawa ameandika hivyo kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram kama sehemu ya ujumbe ambao ameuwakilisha kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa akifuatilia kila ambacho Harmonize alikuwa akikiweka kwenye mtandao wake wa Instagram. Lakini pia katika kuhakikisha kwamba anaweka mambo sawa, ameweza kuiposti ratiba ya mazishi ya Mzee Mkapa. Amesema Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Kwa wale ambao labda wanaweza kawa ufahamu, naomba niisome hii ratiba, pia itakusaidia na wewe kuweza kufahamu kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Jumapili ya tarehe 26 Julai, misa itafanyika ya kuweza kuaga katika uwanja wa Uhuru, na Jumatatu ya tarehe 27 Julai wataweza pia kuaga katika uwanja huo huo wa Uhuru. Jumanne ya tarehe 28 Julai wataweza kuaga katika uwanja huo huo wa Uhuru, na itakuwa ni kuaga kitaifa na viongozi mbalimbali watakuwepo pamoja na wananchi. Na siku ya tarehe 29 Julai, yani siku ya Jumatano, mnamo majira ya saa 8 mchana mazishi yataweza kufanyika maeneo ya Lupaso, Masasi, mkoani Mtwara. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kutoa ratiba kamili ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea, na Harmonize pia ameichukua na kuiweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Mwenyezi Mungu alitoa na Mwenyezi Mungu ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Inna lillahi wa inna ilahi rajiun.
Big up HBTV, mashavu sana kwenu aisee. Yo, naitwa Mbaba VC, the voice over killer kutoka Wasafi Media.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
I'm watching HBTV. Bwana, keep it watching for more entertainment and social, kila kitu utakipata HBTV.
Big up HB TV, mashavu sana kwenu aisee.
Okay.